Sikiliza na iwe ni mwanzo mzuri kwa Mwalimu Steve ni wapi ambapo anaanza kulifafanua hili.
Oh yeah.
Tusikilize hapa.
Sawa.
Jifunze kufunga hiyo zipu. Sio kila mikono ya mwanamke inastahili kushika maungio yako bro. Jifunze kufunga zipu mwanangu, kuwa na ukiasi, kuwa na standard, kuwa na viwango. Wewe sio wa kila mwanamke mwanangu. Kuwa na mipaka ya mwili wako, kuwa na nidhamu ya mwili wako brother. Sikia, sio kila mkono wa mwanamke unastahili kushika hela yako bro. Sio kila mkono wa mwanamke unastahili kupokea jasho lako. Usichojua sote wanaochukua hizi hela zetu mwanangu anaenda kuziongelea baraka. Iko mikono mingine bro ina laana. Unatoa tu hela unampa binti ambaye hujui baada hapo anaenda kuiongelea maneno gani. Sio kila mwanamke ambaye umempa hela baada ya kukupa tendo la ndoa ile hela baadaye anaenda kuiongelea mazuri. Wengine hawakupi tendo la ndoa sababu wanapenda brother. Wanakupa tendo la ndoa sababu nyuma ya maisha yao kuna shida nzito. To the moment unafanya naye ule ujinga anakuwa kwenye manunguniko. Unaamka kesho yake madili ya end, unaamka kesho yake mishemishe zikae. Unaniuliza hela yangu mtu anatumiaje kuzuia baraka zangu? Sikia mwanangu, hela yako ni zao la jasho lako. Kuna watu ambao kabla tujaingia kwenye mitikasi ya kutafuta hela tunapiga goti kumwomba Mungu. Kumbe swala la kupata ni swala la imani, na kama ni swala la imani ni swala linalohusisha roho yangu na jasho langu brother. Kama natumia jasho langu kutafuta, kama natumia maombi kupata hiyo hela na Mungu anajibu. Kumbe hivyo hivyo kuna mtu anaweza akachukua hela yangu akatumia imani yake na akatumia maombi yake akanizuia mimi kupata hela bro. Hicho 15,000 unachokipata kwa siku bado hujamtumia mama nyumbani. Nyuma una msururu wa dogo zako watatu nao hawajakuomba hela. Bado kumekusanya kundi la wanawake wa kutosha. Hatutafanikiwa wanangu kama tutakuwa hatuna ukiasi. Hatutafanikiwa kama tutashindwa kuzielewa nyakati. Sikia, tupo kwenye muda ambao inabidi tuhifadhi wanangu. Tupo kwenye muda ambao inabidi tujifunze uwekezaji. Pambano letu ni gumu sana wazee. Yaani pambano letu na utumiaji wetu ni vitu vili tofauti. Ukiona jasho tunalovuja wanaume katika kupambana, utegemei kama ndo sisi tunaweza kutumia hela katika kufanya upuuzi. Wazee, pambano letu linahitaji nidhamu ya fedha, lakini zaidi linahitaji ibada. Sitaacha kuwakumbusha hilo. Pambano letu mwanangu linahitaji kuwa karibu na Mungu. Pambano letu linahitaji tuwe na misuli ya kiroho bro. Tupo kwenye dunia ambayo ina ushindani mwingi. Sikia, ni wewe tu jengea kwenye imani za kishirikina katika ofisi yako bro. Ni wewe katika hizo frame za maduka hujaroga, lakini wenzako huko nyuma brother wamejizindika, wamejitosheleza, wana miungu yao, wana waganga wao ambao hawalali. Wewe uko empty, upo kawaida. Hivi unadhani utafanikiwa mbele ya kundi la watu? Unamhitaji Mungu kushinda unavyodhani. Shida yako unaishi kikawaida, unavyodhani unaingiza 15,000 kwa siku ndio inabidi uingize. Hamna, behind you brother, kuna watu wameweka mageti, watu wamekuwekea mikuta. Rudi nyumba ya ibada, piga goti, anza na Mungu brother. Hivi vihela tunavyovipata vyenyewe hata kwenye kuwekeza havitoshei. Hata kusema tu wenyewe tujipendezesha havitoshei. Basi tuwe na nidhamu navyo hata kidogo wazee. Sisi tunajionea huruma, tunalionea huruma jasho letu. Tazama wanaume leo tunakufa mapema kichizi, tunawacha wanawake wajane. Zote utakuja kugundua ni nguvu tunazozimaliza katika utafutaji. Utakuja kugundua chanzo si kufa sababu kuna mambo mawili matatu hayako sawa, ni nguvu tunazozimaliza katika utafutaji, ni stress tunazotoka nazo kazini brother. Kuna muda tunalala kama watu tusiojielewa, kwa nini tumesinzia, kwa nini tumefika nyumbani. Tunawaza mabosi waliotuamini leo na kutuita kwenye maofisi zao, kesho watatuita tena. Wateja waliokuja leo kwenye biashara zetu na kesho watatuamini tena waje. Wapenzi tulionao ambao wanasema watavumilia michakato ya maisha, kuna muda pia hatuna imani nao, tunaumiza sana akili. Je, kesho tukiamka hatuna kitu watatuvumilia? Brother, au yote anatosha sisi kurudi nyumba za ibada na kupiga ibada, kumrudia Mungu. Tutafute na Mungu wazee, tupunguze uzinzi wanangu. Jambo la kushangaza, hizi vijana ndo tunaongoza kwa kushinda vijiweni, kuonyeshana picha za wanawake tuliolala nao geto, kuonyeshana picha za wanawake tulizowavua nguo kwenye vyumba vyetu na kuonyesha wanetu. Tupo bize sana vijiweni kuhesabiana aina wanawake ambao tumeshawapiga bila kuwapa hela. Tuko bize kuhesabiana vijiweni aina wanawake ambao wenyewe wametutongoza, sisi hatujawatongoza. Wazee, tunajiangamiza. Mbaya kuliko kijiwe chote, hakuna hata kimoja kinachokwambia mwanangu, hili unalofanya unakosea. Sikia mzee, wingi wa wanawake kwenye maisha yako unaua maono. Wingi wa wanawake kwenye maisha yako unaua njia unayoipitia. Utasema ni stori za mtaani. Brother, alikuwepo Suleiman, yule ni mfalme bro. Alikuwa mfalme mwenye kila aina utajiri unaojua. Afu hakuwa tu mfalme aliyechaguliwa na wanadamu. Yule ni mfalme chosen from heaven brother. Ni mbingu zilimchagua. Na nje ufalme alikuwa na hekima nyingi na adili na hajaitokea mtu kama yeye. Lakini kukusanya kusanya kila aina ya mwanamke, kukusanya kusanya kila imani ya mwanamke ndo palipomwangusha ule mshikaji. Mwisho wa siku amekuwa na mwisho mbaya kupitiliza. Bro, unastahili mwanamke mmoja tu kwenye maisha yako. Mwanamke huyo ambaye atakuelewa, atakuthamini na atakuombea na ataelea familia yako. Tafuta binti mmoja hapo mjini brother. Hemu mpende huyo, hemu mthamini, hemu mjali. Kama unaona ana mapungufu yatengeneze, hakuna aliyekamilika. Unasema unagusa hapa na pale sababu uliyemwacha kuna mambo hamuendi sawa. Utakuja kukuta mwanangu mtu aliyenyooka. Wote tunakutana Nusu nusu za ukamilifu, nusu nyingine tunakutana sisi ndo tunaziweka kwenye mia brother. Huji kukuta kilichokamilika kama hujakamilika, huji kukuta kilichonyooka kama hujanyooka mwanangu, huji kukuta kilicho sawa kama hujakaa sawa. Mungu ana tabia ya kukupa mtu anayeendana na wewe. Hawezi kukuletea mtu mwema wakati wewe ni mbaya, ili hata mwema nao mharibu, umpoteze, iwe hasara kwake. Brother, anza kujitengeneza kwanza, anza kujiweka sahihi kwanza, anza kuwa na hofu ya Mungu kwanza, anza kuwa na ukiasi, anza kuwa na mipaka, utapata mwanamke wa hiyo aina.
Ongeza bando.
Somo lilikuwa refu ila kayaeleza mengi.
Kapreach.
Mwalimu Steve, umemsikia?
Naam, nimemsikia.
Huyu ni mwanaume mwenzenu. Hivi haya ambayo ameyazungumza yana ukweli kiasi gani na uongo kiasi gani?
Yana ukweli kwa 1001%.
Tafadhali bwana, asilimia si ni mwisho 100 tu.
Yani yana ndio inabidi tuongezee badala ya 100 tuseme 1001, kwamba ukweli wake umepitiliza viwango vya ukweli. Yani ukweli wake umepitiliza kwenye level za ukweli, ni level nyingine ya tofauti. Na kila alichokisema kwenye hiyo clip kina ukweli mkubwa sana ndani yake.
Naam.
Na hii ni somo refu sana, lakini tutaifupisha kwa sababu ya muda. Ni kwamba hivi, unapoingia kwenye mahusiano ya namna yoyote ile, yawe mahusiano ya kimapenzi ya kawaida, sisi ni wachumba wa kawaida, au ni mahusiano ya ndoa, tendo lile tunalolizungumzia ambalo ndio nalizungumzia tuseme kufunga zipu, watu wao wanafikiri tu ni kukutana kimwili, yani miili imekutana tu alafu tumemaliza.
Ndio.
Kumbe sio kwamba hamjakutana kimwili tu, mmekutana kiroho. Na ndio maana mara nyingi ukishamaliza shughuli zile unakuwa huna nguvu. Sijui watu wamewahi kujiuliza kwamba hizo nguvu zinakuwa zimeenda wapi. Ni kwamba zile nguvu ambazo huna, yani ulikuwa na nguvu afu baadaye umechoka. Baada ya hapo unachoka.
Ndio.
Kwa nini unachoka? Unachoka kwa sababu nguvu zako zimetoka kwako, zimehamia sehemu nyingine. Kwenye lugha ya kitaalamu tunasema energy, yani kuna energy imetoka ndani yako imeenda sehemu nyingine. Kwa hiyo you can imagine kama energy inatoka kwako inaenda sehemu nyingine, alafu hiyo energy utoe kila siku kwa watu tofauti tofauti. Maana yake ni kwamba kila siku kuna kitu kinatoka ndani yako kinaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kama ni baraka zako zinatoka, kama ni nyota yako inatoka, yani unawapa watu, una photocopy kwa watu kila siku, kwa watu tofauti. Hakuna mwanamume duniani aliyewahi kufanikiwa kwa kuendekeza kuwa na wachumba wengi au wapenzi wengi. Hayupo. Yani hayupo hata mmoja. Ni kwa sababu kila hatua unayopiga lazima utarudi nyuma. Unarudi nyuma kimaendeleo, unarudi nyuma kiroho, unarudi nyuma kimwili, unarudi nyuma kinguvu, unarudi nyuma kiafya. Kwa sababu gani? Kuna vitu vinatoka ndani yako unawapa wengine nao wanachukua. Unachokichukua sasa hujui unachukua nini. Kuna vingine haujui vimetoka wapi. Kwa sababu kila siku unatoa bure na unachukua bure, unavyovibeba hujui umevibeba nini. Kwa hiyo alichokizungumza kwenye video kina ukweli kwa 1001%.
Kuna ile kauli umezungumza hapa, umesema kwamba ndio maana ukimaliza lile tendo la kufungua zipu unasema unapoteza energy, unapoteza nguvu. Lakini ni tukiangalia kwa hali ya kawaida hauja idadavua nguvu ya aina gani, kwa sababu tukizungumzia hii hapa body energy, nguvu ya kawaida, hata nikienda gym au nikifanya jogging naweza nikapoteza nguvu. Umezungumzia nguvu hii ya kawaida ama kuna nguvu nyingine ya kiroho, na hiyo nguvu ya kiroho ipoje?
Kila binadamu unayemuona akitembea duniani ana ingekuwa kwenye ulimwengu wa teknolojia tunasema ana codes. Yani kwenye ulimwengu wa kiroho kila binadamu ana ulimwengu alioumbiwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Kila binadamu ana identity yake kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio maana tunasema kwamba lolote litokeayo kwenye duniani hapa kwenye ulimwengu wa kawaida limeshatokea kwenye ulimwengu wa kiroho.
Mwingine.
Ndio ulimwengu ulivyoumbwa hivyo. Hiyo ndio sayansi ya ulimwengu. Sasa unapotokea kwamba umeingia kwenye hilo tendo tunalosema la kufungua zipu ovyo, umepoteza energy za aina mbili. Energy yako ya kawaida, hii ya kawaida unaotembea nao, nishati ya mwili, kwamba nishati ya mwili inayofanya kazi kwenye mwili wako kawaida, umeipoteza. Energy ya pili uliyoipoteza ni energy ya kiroho. Na ndio maana huwa inakuwa hivi, ikitokea umefanya lile tendo na mtu ambaye sio mpenzi wako, ambaye mnapendana naye kabisa, yani ni mapenzi ya uhalisia, unajisikia vibaya. Yani baada ya pale unajisikia, yani nimefanya nini hiki? Kumbe ningeacha kufanya, kumbe ningeahirisha. Ile sauti inayokufanya, inayokuambia umefanya nini hiki, ndio sauti yako wewe sasa. Ile ndio wewe kwenye ulimwengu wa kiroho.
Kwamba unakataa kile ulichokifanya.
Kifanya.
Na ndio maana sasa baada ya lile tendo, hata kama ni mtu mwingine harudii tena, anaondoka anaenda. Yaani anavaa nguo, anaondoka. Yaani anajua kama anajutia kwa kile alichokifanya. Baada ya siku mbili, siku tatu tena unarudi kawaida tena unafanya tena na mtu mwingine.
Mwingine.
Ni kwamba ile sauti iliyokuwa inakukumbusha kwamba umefanya nini hiki, ndio energy ambayo umepoteza.
Mm.
Ndio energy ambayo ni definition ya binadamu. Kila binadamu tunasema kwenye ulimwengu wa kitaalamu ni kwamba kila binadamu ana vibration, frequency. Yaani kuna namna mtu ana vibrate. Ni somo refu mno, lakini kuna namna mtu alivyoumbwa ni yeye. Yaani MC Nyota ni huyo tu, hayupo mtu mwingine kama yeye. Yaani ni yeye peke yake. Sasa ule upekee wako huo ndio energy uliokuwa nayo na lazima uipoteze. Ndio maana sasa tulikuwa tunasema hivi kwamba unapo shiriki lile tendo na watu wengi unabeba mikosi. Ndio definition ambayo tunatumia kimtaani, kama unabeba mikosi. Sio tu kama unabeba mikosi, ni kwamba ile energy ya yule mtu alokuwa nayo ambayo pengine kwa namna moja au nyingine kutegemea na alikotoka ni mbaya, unaichukua wewe, unatembea nayo, unaichukua wewe, unatembea nayo. Na ndio maana unasema hambadilishani hisia za mwili tu, mnabadilishana ulimwengu wa kiroho na kumbukumbu. Yaani zile kumbukumbu za kilichotokea pale zinakuja kwenye mwili wako. Ndio maana mtu uliwahi kulala naye kwenye maisha yako huwezi kumsahau. Kwa nini huwezi kumsahau? Ni kwa sababu zile kumbukumbu zake zimeingia kwenye kumbukumbu zako.